Mpendwa wangu, na kusalimu sana katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi mwenzio Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, kanisa la Pentekoste PCCT Tegeta, Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ambacho kwa asili nilisema kingetakiwa kiitwe ni kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili ampe mtumishi wake Yohana, kwa mujibu wa kitabu hiki sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini kwa sababu sa maelezo yangekuwa marefu, kikafupishwa tu kikaandikwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sasa tumekuwa na mtiririko wa muda mrefu tukijifunza kitabu hiki kwa kina, na sasa tumefikia sura ya 19 mstari wa 5. Kipindi kilichopita nilifundisha sura yote ya 18 kaeleza, lakini pia nikaeleza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 5, ambapo tuliangalia watakatifu, mitume, manabii wenye uhai wanne wakifurahi na kushangilia kwa sababu ya anguko la Babeli mkuu. Babeli mkuu ambayo tulisema ni dola ya Rumi katika aina tatu zile za Babeli nilizozitaja katika vipindi vilivyopita. Sasa leo acha nianze na sura ya 19 mstari wa 6. Mstari wa 6 hadi wa 10 Biblia inasema, labda akiwa mengi nipunguze kidogo. Mstari wa 6 Biblia inasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Mstari wa 9, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Sujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Amen, amen, amen. Tunaona arusi ya mwana-kondoo. Labda nikianza nyuma kidogo, hata kama sitasema kwa kina, kwa sababu kuna kitabu hapa cha mambo ya siku za mwisho. Mungu akinipa neema ya kukifundisha au wewe ukakinunua, utajipatia vitu vingi. Arusi ya mwana-kondoo itakuja baada ya kunyakuliwa. Kanisa likishanyakuliwa, Biblia yangu inanionyesha litakuwepo mawinguni kwa muda wa miaka 7. Miaka 7 hiyo hapa duniani ni dhiki. Dhiki ambayo tunaita ni dhiki kuu. Dhiki kuu, hata kama tungesema ni dhiki sio na maumivu makali, lakini ni nzito. Lakini ni dhiki kuu, dhiki kuu hapa duniani. Lakini huko miaka 3.5 ya kwanza itakuwa ni kipindi ambacho watakatifu wanapewa taji. Utakuja kujifunza habari za taji kwa kina, utapenda sana kipindi cha taji kikifika. Lakini miaka 3.5 ya mwisho sasa inaitwa ni kipindi cha arusi ya mwana-kondoo au karamu ya mwana-kondoo, wakati watakatifu tutafurahi mbele za Kristo. Miaka 3.5 ndio hii ambayo tumeisoma hapa katika mstari ule wa 7. Nasema na tufurahi tukashangilie, Tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe ambaye ni kanisa. Tukisema kanisa, tuna maana ya kanisa la Agano la Kale na kanisa la Agano Jipya, yaani watakatifu wote tangu Agano la Kale na Agano Jipya. Sema mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Unaona, mimi niwaambie wazi kwa kweli, wale mnaosema hakuna kuokoka duniani, acheni hayo mawazo, ni mabovu sana. Hebu fikirini vizuri, kwa sababu hata Zaburi 16:3 inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio niliopendezwa nao. Wewe unasema hakuna watakatifu. Hapana, watakatifu wapo, waliookoka wapo, wanaoishi bila kumtenda Mungu dhambi wapo, na wanapomkosea Mungu bado wanaweza kuomba msamaha na rehema za Mungu zikawafunika. Watakatifu wapo, tena ni wengi sana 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 kabisa. Ukiwasoma kule katika Ufunuo 7 utaona ni watakatifu wengi tu ambao wataingia mbinguni. Na hawa wamekuwa na matendo safi, ni watakatifu, wana maisha safi, wamevaa mavazi ya ng'arayo, maana yake wana maisha ya kumpendeza Mungu. Na ukiendelea kusoma sasa utakuta kwamba mstari wa 10 Yohana anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Yaani Yohana anaanguka mbele ya miguu ya malaika ili nimsujudie. Yohana anaanguka mbele ya malaika amsujudie. Unaona, mimi nataka niwaambie hivi, kanuni mojawapo ya kumtambua mtumishi wa kweli na mtumishi wa uongo ni kwamba mtumishi wa uongo anapenda kusujudiwa. Malaika wa kishetani wanapenda kusujudiwa, lakini malaika wa kweli wa Mungu na watumishi wa kweli wa Mungu hakuna anayependa kusujudiwa. Wote wanaelekeza watu wamsujudie Mungu peke yake. Kwa nini? Huyu malaika anamjibu Yohana, anasema, akanijibu, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Mjoli maana yake ni mtumishi mwenzako, mtumishi mwenza, huyo ni mjoli. Kwa hiyo malaika watakatifu wote ni watendakazi au ni watumishi wenzetu. Mkuu wetu ni Mungu. Yesu Kristo ndiye bosi wetu. Lakini malaika wote wengine wote ni wajoli wetu, yani ni watumishi wenzetu. Ndio maana ningependa kushauri pia hata wengine ninawasikia wakiomba, Mungu mwangalie mjoli wako. Labda namuombea mtu anataka kusimama ubiri au ni mtumishi wa Mungu anaombewa, Mungu mwangalie mjoli wako. Mungu hana mjoli. Mungu ni mkuu kuliko sisi wote. Mjoli ni mtumishi mwenzako. Hata ukiangalia tafsiri ya Kiswahili huku kwenye Biblia yako, ukiona neno mjoli utakuta ni mtumishi mwenzako, mtumishi mwenza. Kwa hiyo malaika wa kweli wa Mungu walio watakatifu hawapendi kusujudiwa. Shetani wakati anamjaribu Yesu ndiye alimwambia, ukinisujudia nitakupa hii mali yote ya dunia, maana viko chini yangu. Shetani. Kwa hiyo shetani na mapepo yake na watumishi wake wote ndio wanaopenda wasujudiwe. Wewe ambaye ni mtumishi wa kweli wa Mungu unawaelekeza watu wamsujudie Mungu, sio wewe. Haleluya watumishi. Na ndipo tunaona sasa kuanzia ule mstari wa 11, mstari ule wa 11 tunaona mambo mengine mazito katika ile sura ya 19. Kristo anafanya vita na mnyama. Hii inaitwa ni vita ya Harmagedoni. Vita ya Harmagedoni itatokea.
ambapo Yesu mwenyewe atashuka kama jemedari mkuu akiwa amepanda farasi mweupe. Ukisoma ile sura ya 11, sura 19 mstari wa 11 hadi 16, labda nipitie haraka. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3 utaona kuna mwingine aliyepanda farasi mweupe, lakini huyo sio Yesu, huyo ni mpinga Kristo ambaye yeye anapenda kujifananisha na Yesu. Sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3, aliyepanda farasi mweupe ni mpinga Kristo. Sura ya 9 mstari wa 11, aliyepanda farasi mweupe ni Yesu mwenyewe. Na Biblia inasema mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Wakati huu Yesu haji kama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anakuja kama jemedari wa vita. Mstari wa 12 anasema, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu, kwa Kiarabu Kalimatullahi, neno la Mungu. Huyo anaitwa neno la Mungu si mwingine, ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe ndiye neno la Mungu. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa 13 ukienda kwenye reference pembeni utakuta ile Yohana 1:1 kuhusu kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu ni Yesu. Mstari wa 14 anasema, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Hao ni malaika ambao wanakuja, malaika wa vita, maana yake wanaoongozwa na malaika mwingine wa vita anaitwa malaika nani? Mikaeli. Malaika Mikaeli, huyu ni malaika wa vita. Unajua malaika wana vitengo. Kuna kabla ya kuanguka kwa Lucifer ambaye sasa anaitwa Shetani, kulikuwa na makundi matatu ya malaika. Kundi la kwanza ni kundi la Lucifer aliyesimamia upande wa sifa. Kundi la pili ni la Mikaeli, kundi la mapambano, la vita, kundi la mashambulizi, kundi la vita. Na ndio kwenye kundi la Mikaeli tunapata ulinzi usiku na mchana, tunakuwa tunalala salama. Lakini kundi la tatu ni la Gabrieli, kundi la kuleta ujumbe, kupeleka taarifa, yani kundi la kupasha habari. Na ndio maana unaona malaika Gabrieli na kundi lake walikwenda kumwambia Mariamu habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na Yesu alipozaliwa wakawaambia tena wale wachungaji. Kwa hiyo sasa tunaona katika vita hii tunaona malaika wanakuja wamepanda farasi weupe wakiwa pamoja na Yesu, wote wamevikwa kitani nzuri nyeupe safi. Mstari wa 15, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo kwa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bila shaka tunaelewa huyo ni Yesu Kristo mwenyewe anaitwa Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na hili jina limetajwa tena katika Ufunuo sura 17 mstari wa 14. Hawa watafanya vita na mwana-kondoo, na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kwa hiyo katika vita hii bila shaka Yesu atashinda. Ningependa nikupe mtiririko wote wa vita itakavyokuwa, lakini sio wakati wake. Kwenye kitabu cha kitabu kile cha Eschatology nitakufafanulia kwa kina. Wakati wa kitabu cha Eschatology nitakufafanulia kwa kina.
Lakini hapa sitaingia zaidi, lakini napenda nikuonyeshe tu kwamba hii ni vita ya Harmagedoni, na Yesu kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana atashinda vita hii kirahisi sana. Na hii vita watu wengine wanashindwa kuelewa, wanafikiri itachukua miaka kadhaa, miezi kadhaa, wiki kadhaa. Hapana. Hii vita ya Harmagedoni, Biblia yangu inaonyesha itakuwa ni vita ya siku moja tu, vita itakayochukua siku moja tu, na Yesu atakuwa amemaliza vita na silaha zake utashangaa. Ay. Katika Zekaria sura ya 14 mstari wa 10 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, tazama siku moja ya Bwana inakuja, siku moja inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yako, kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Kwa hiyo unaweza kuona wazi ya kwamba itakuwa ni siku moja ya vita, lakini Yesu atashinda. Hii inaitwa vita ya Harmagedoni. Na baada ya vita ya Harmagedoni ndipo itatokea sasa habari ya serikali ya haki duniani. Labda kabla sijaja serikali ya haki duniani, niishie hapa, nichukue pause, alafu nitaendelea na kipindi kingine. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia masomo haya ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tumemaliza sura ya 19. Ukipata muda soma sura yote na utaona mambo mazito, lakini yanayohusiana na vita ya Harmagedoni, ambapo Yesu Kristo mwenyewe ataongoza vita hii kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na ataishinda hii vita kirahisi sana, na ndipo ataingia kuanza kutawala dunia kwa miaka 1000. Mungu akubariki, nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Nikuombe kama unaweza kututia moyo, kusapoti, tuendelee kuruka hewani kwa mafundisho mbalimbali, maana tunatamani tujifunze masomo yale yote muhimu. Utakuwa umefanya jambo jema. Utaona namba inapita hapo chini ya M-Pesa, utaweza kutuma kwa njia ya M-Pesa na Mungu atakubariki. Lakini ukitaka kuwasiliana nami kama uko nje ya nchi kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutumia alama ya kujumlisha 255, hiyo ni kodi namba ya Tanzania, na kisha utaandika 629 89 18 08. Hapo utanipata kwa WhatsApp, lakini kwa M-Pesa utaiona namba inapita pia hapo chini, imeandikwa M-Pesa. Mungu atakubariki kwa kutuwezesha ili tuendelee kuelimisha watu, na utafaidika sana na utafaidisha wengine. Mungu wangu akubariki. Ni mimi ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon. Shalom, shalom.